Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mei 21 mwaka 2018, Jumatatu nzuri kabisa mtazamaji wa MCL Digital, karibu. Hii ni MCL Magazetini, nafasi pekee ambayo unaipata asubuhi hii kufahamu kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti yetu matatu, gazeti la Mwananchi, Thecitizen, lakini pia gazeti bora la michezo Mwanaspoti. Mimi naitwa Exaudi Mtei na nikuunganishe na msanifu kurasa wa magazeti haya Shilwa Mboma, ambaye ana nafasi kubwa ya kukupa kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti yetu asubuhi hii.
Asante Exodus. Habari kubwa ya gazeti letu la Mwananchi siku ya leo, tunaambiwa harakati za uchaguzi Chadema zimeanza. Sasa ukitaka kujua kiundani ni vizuri ukapata nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Vile vile habari kubwa gazeti la Mwananchi ambayo wanayo, unasema nizamu ya Dr. Kigwangallah leo bungeni akiwasilisha bajeti ya wizara yake. Vile vile habari kubwa ambayo ya tatu anayo ni kuhusiana na MOI. MOI ameamua kumfidia yule mtu ambaye alipasuliwa kichwa badala ya mguu.
Hiyo ni kwa upande wa Mwananchi. Tusikie kidogo ambacho kinapatikana kwenye Thecitizen, gazeti bora la Kiingereza kwa Tanzania asubuhi hii.
Kwa upande wa Citizen, habari kubwa ambayo imebeba gazeti letu la leo, unaambiwa watumiaji waelezea urahisi wa gesi asilia kwa ajili ya matumizi ya mafuta ya kupikia. Vile vile habari kubwa aliyokuwa nayo, tunaambiwa kuwa kampuni ya bia ya Serengeti imeomba mahakama izuie kushikilia akaunti ambayo ina thamani ya shilingi 1.2 bilioni. Habari vile vile kubwa ya tatu ambayo tunayo kwa upande wa gazeti letu la Citizen, tunaambiwa kampuni ya uwekezaji ya Nicol itarudi rasmi sokoni kwa hisa mwezi ujao. Kumbuka hiyo akaunti haikuwepo kwenye hisa kwa muda wa kama miaka 8 iliyopita. Kwa hiyo mwezi ujao inarudi rasmi.
Habari za michezo ni nyingi, lakini ni kipi hasa ambacho mmekipa kipaumbele kwenye gazeti letu la Mwanaspoti asubuhi ya leo?
Kwa upande wa gazeti letu la Mwanaspoti ambayo linakizi burudani na michezo, habari kubwa imebeba gazeti letu siku hii ya leo inasema Simba sasa ni kampuni, unaambiwa, baada ya kukaa kwenye mkutano wa dharura wanachama wa Simba jana. Vile vile habari kubwa ambayo iko kwenye gazeti letu la Mwanaspoti, tunaambiwa mkongo wa Yanga kumbe kajipanga. Sasa ukitaka kujua amejipanga vipi mkongo wa Yanga, basi ni vizuri ukapata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti siku ya leo. Vile vile kwa upande wa kimataifa, habari kubwa ambayo imebeba gazeti letu la Mwanaspoti, tunaambiwa noma, eti Mourinho achoshwa na basi la Conte kuhusiana na ile mechi yao ambao wamecheza siku ile ya juzi. Vile vile habari kubwa ya kimataifa ambayo ni ya nne, tunaambiwa kuwa Madrid yamtega Mo Salah. Sasa inaweza kuwa amemtega kwa ajili ya hela au kitu kingine chochote, ni vizuri ukapata nakala yako Mwanaspoti. Vile vile kwa upande wa kimataifa tunaambiwa kuwa Matic awaambia mabosi wampe pesa Mourinho ili alete majembe mengine makubwa Man United. Vile vile kwa majarida yetu kwa upande wa Mwanaspoti tuna lile jarida la Nje ya Bongo. Habari yetu kubwa ambayo imebeba jarida letu hiyo linasema kuwa Msuva na ofa tamu mezani. Sasa ukitaka kujua ni ofa gani, kumbuka kama Msuva anacheza nchi za nje na Mtanzania ambaye anacheza nchi za nje. Sasa ukitaka kujua zaidi ni kupata nakala yako ya Mwanaspoti. Vile vile kwa upande wa gazeti la Mwananchi wana pull out yao ya mikiki, ni vizuri ukapitia, ina habari kemkem za michezo.
Ni Shilwa Mboma, msanifu kurasa wa magazeti ya Mwananchi, akikupa kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti yetu au ambacho unakwenda kukutana nacho utakaponunua magazeti yetu matatu asubuhi ya leo. Gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, yote yapo mtaani asubuhi hii. Karibu sana upatie nakala yako. Nikukumbushe pia website za magazeti haya zinapatikana kwenye mtandao, unaweza ukasoma habari zote kwa kina na ukafahamu kile ambacho kimejiri kwenye magazeti haya. Lakini pia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram pia ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi muhimu. Pia nikukumbushe kujisajili kwenye akaunti yetu ya YouTube MCL Digital. Lengo ni wewe kupata taarifa zote ambazo zinafika kwa njia ya video muda wowote ambapo tunazipata. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie asubuhi njema.